Na live kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tutakuwa ukizishuhudia live wanangenga wakipiga ngenga kwenye ngenga za siasa. Na nikukumbushe tu kwamba haya ni maoni binafsi ya wanangenga, hayahusiani kwa lolote na kituo hiki au na watangazaji wa kipindi hiki au kipindi chenyewe. Kwa hiyo haya ni maoni ya wanangenga, na wewe pia unayo nafasi ya kupiga ngenga zako kupitia kwenye ngenga za siasa, na wewe ukasikia kupitia kwenye maoni yetu kwenye eneo la maoni, lakini pia kwenye namba yetu 0683 80 29 66. Na wewe weka ngenga zako hapo baada ya kusikiliza ngenga za wenzako, maoni yao binafsi. Haya hapa tukirudi bado yako mambo mengi kwelikweli ya kuzungumza kwenye Super Breakfast kuelekea 3 kamili za asubuhi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi ni Ngenga za Siasa. Mimi ni Samson Charles. Baadhi ya vyama vya upinzani vimesema havitaki kuungana na tayari vimeshatangaza watia nia ya urais ambao watagombea urais mwaka huu. Vyama vingine vinasema kwamba kuungana ndio mpango. Hii imekaa vipi? Wapiga ngenga za siasa wapo hapa studio. Karibu sana. Tuanze kunako ACT Wazalendo. Karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Majina yako wapi?
Naitwa Janet Joel Rite, mwenyekiti wa wanawake ACT Wazalendo Taifa.
Kunako NLD, karibu sana.
Asante sana. Naitwa Doyo Hassan Doyo, ni katibu mkuu wa chama hicho na ni mtiania mgombea nafasi ya urais. Ngoja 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 ngoja.
Muongo, Doyo ni muongo.
Kwa nini hakuingia kwenye ushirikiano?
Sisi ACT Wazalendo tuliomba kuingia kwenye ushirikiano kutokana na zile bifu zilizokuwa 2015, kutokana na zile bifu zilizokuwa ndio kwa barua kabisa.
2015. Wakati unaendelea.
Kwa barua kabisa wakati Lowassa ndo anagombea 2015.
Wakati mnamwomba profesa agombee sasa hivi, profesa mlimuomba akakataa.
Profesa
Kumradhi mheshimiwa waziri sasa hivi wa masuala ya mipango. Waziri wa mipango.
Nani?
Profesa Samani, anaitwa Profesa nani?
nani bwana, unachanganya mada yani.
Tutaedit. Profesa waziri wa mipango.
Kitila agombee 2015.
Utakati utaendelea. Wakati mnamwomba Profesa Kitila akiwa kwenu, aliwaita vyama kikiwemo Chadema ambao walikuwa na goma, akiwapa jina la nyumbu.
2015. Ehe.
Sisi hatuwezi kuingia kwenye unyumbu.
Ndio.
Ah, no.
Na
Wewe
Na Zitto
Chadema akaanza kuitwa nyumbu.
ngoja kwanza.
akasema ukitaka siasa za kweli ziko ACT, ukienda kwenye
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Sisi
Tumsikilize.
Ukawa
subiri kwanza.
Yuko hapa.
ni usanii.
ACT Wazalendo tuliomba kuingia kwenye Ukawa. Ukawa wakatukatalia kuingia kwenye Ukawa.
Kwa sababu gani?
Ni mabifu tu ya kisiasa, bifu tu za kisiasa, bifu tu za kisiasa ambazo hazina kichwa wala miguu.
Hebu eleza basi, si watu wajue.
Lakini huyu
Watu wajue sasa.
Ni bifu za kisiasa.
alikuwepo.
Mimi nilikuwepo.
Muulize kwa nini walikataa.
Anaweza akawepo lakini asiwe mmojawapo wa
Asiwe na
Bifu gani?
maamuzi. Sasa wewe
okay.
Bifu gani?
Doyo anakuwepo kwenye maamuzi?
Bifu gani?
Sasa mtu anaitwa Doyo anakuwepo kwenye maamuzi gani?
Bifu gani?
Wakati ambapo anagombea Lowassa 2015, ACT Wazalendo tuliomba kuingia kwenye Ukawa ili kutengeneza huo umoja.
Mnamuomba nani? Mnamuomba nani?
Tuliomba huo Ukawa kuingia kwenye umoja.
Ukawa uongozi
Uongozi?
Uongozi wa Ukawa huo kuingia kwenye
Lowassa, James Mbatia, Makaidi,
Makaidi, kwamba
ambayo wewe hata jina lako alipo huko huwezi kujua hivyo vitu. Unaona, baada ya hapo wale walikataa, na specific waliokataa.
wakawakatalia. Zitto akatamka haya maneno aliyosema. Unakumbuka?
Ngoja kwanza tumalize.
Unakumbuka?
Ngoja kwanza nimalize.
Mwache amalize.
Usinilishe maneno mdomoni bwana.
Kuwa mpole.
Anatakiwa ajibu kwa kile kilichotokea.
Usinilishe maneno. Na mbona umeshindwa kujibu? Mbona wewe umeshindwa kujibu kwamba tuko pale kwa mujibu wa katiba, unasema kwa kupewa na CCM.
Ni kwa kuuliza katiba gani?
Kwa hiyo mimi sio lazima nijibu.
Ya Zanzibar.
Nikakwambia ile unaweza ukapewa tu ile, kwa sababu Zanzibar siasa zake
Tuache.
Kwa hiyo basi na mimi nasema hilo linaweza likawa ni propaganda za kwako tu unazozungumza.
unaweza ukapewa ili utulie. Ukishapewa ukatulia, maisha yanafanyaje?
Kwa hiyo sisi tuliomba kuingia kwenye Ukawa, lakini tukakataliwa kuingia kwenye Ukawa.
Aha.
Kwa hiyo kama chama tuliendelea na process ya vyama.
Asante kwa majibu. Kwa hiyo hawa sio kwamba walikataa.
Walikataa. Hoja hapa ni kukataa umoja.
Hoja ni kukataa umoja.
Yes.
Ulikuwa unaendelea kutoa historia kwamba hawa walikataa, nyinyi mnakataa. Kwa hiyo mliwaiga.
Wala ilikuwa anatengeneza majibu ya kwa nini tulitoa majibu ya moja kwa moja kwamba sisi hatuhitaji.
Kwa mmetuiga leo.
Tumeshajeruhiwa katika mashirikiano. Unapopanga na mwenzio kwamba majimbo matano NLD mtagombea kwa upande wa kusini, majimbo mengine ni Kafu na Chadema na NCCR. Yale majimbo matano wenzenu wakawavamia vyama hivyo mlivyokaa na wakayapita nayo, alafu kuna mtu tena anakuja kuambia njoni mtego ule ule ambao mmeshatandikwa mwende mkaingie tena.
Kwa hiyo kumbe ndo sababu kubwa.
Na ndio maana watu wanasema hatutaki kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu tume inaenda kutuchinja.
Hoja ya kuachiana majimbo.
Na sisi NLD ukiona tunagoma kuingia kwenye mashirikiano ni ya kitapeli, unaenda kuchinjwa kama tulivyochinjwa 2015.
Sio kweli. Hoja ya kuingia kwenye mashirikiano iko hivi.
Mnakwenda mnataka kugawana sasa majimbo.
Mhm.
Mnataka kugawana majimbo, lazima muangalie kwa sababu lengo lenu si nyie kushinda. Lengo ni kushinda, sio lazima ushinde jimbo tu, unaweza kushinda hata kata.
Ndio.
Sio lazima jimbo. Unajua wanaangalia tu majimbo. Alafu unataka msaada tu wa jimbo. Wakati unapotaka mashirikiano na kugawana majimbo, lazima muweke mezani vitu ambavyo wewe Samu hapa una idadi ya watu wangapi?
Vimewekwa, ndio maana tukapewa majimbo matano ya kusini.
Mhm.
Vimewekwa mezani kwenye makubaliano, na bahati nzuri mimi ni katibu mkuu pale kwa sasa hivi.
Mhm. Mm.
Hizo nyaraka zipo, na bahati nzuri ADC nikaletewa mimi, sasa simekuta nyaraka ofisini zinazoeleza makubaliano zilizokuwa, utamuuliza
Wakati huo ulikuwa chama gani? Ulikuwa ADC. Na ADC mlikuwa kwenye huo umoja.
Anakuuliza.
katibu ADC, utakuja kumuuliza katibu ADC.
ADC mlikuwa kwenye huo.
Unakwenda na makubaliano yaliyopo kwamba majimbo ya kusini matano, Newala na Chingwea, Masasi na Mtwara vijijini, kapewa mzee Emmanuel Makaidi na chama cha NLD.
Mhm. Mhm.
Majimbo yale yale kafu walileta wagombea,
Wakati huo NLD ndio ina nguvu kuliko. Kwa maana hiyo kafu imewasaliti na watu wengine wamewasaliti.
sio kafu peke yake, usitaje kafu peke yake.
Ukawa mtupu umewasaliti NLD.
Ewa, maana yake unaponiita hapa kuzungumzia mashirikiano ya vyama, unaongea na mtu ambaye ameshajeruhiwa na mashirikiano.
Ah, la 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 la. Hiyo ni balaa.
Kwa hiyo lazima ukija uje na akili timamu, tunashirikiana kwenye nini na tunapata nini
Mhm. Mhm.
Sawa, sawa, uko vizuri, uko vizuri.
tukisha kwenye kushirikiana.
Mimi nakubali hapo uko vizuri.
Ngoja sasa. Kwa hiyo sasa zile dokumenti ambazo
Tunashirikiana kwenye nini? Lengo lililopo sasa, unajua tunachanganya sana.
Ehe.
Lengo tunachanganya.
hatuchanganyi, iko hivi.
Na NLD nani
Msikilize Janeti.
Iko hivi, nisikilize Sam.
Sam unajua watu, Sam unajua si watu wanene.
Nisikilize.
Watu wanene tuna changamoto moja ya kutokujua nini tunataka.
Iko hivi. Iko hivi. Sikiliza.
Kwa sababu gani?
Sikiliza. Tunataka mashirikiano ambayo sio ya kitapeli.
Tunachotaka sasa, tunataka mabadiliko ya kimfumo.
Mabadiliko.
Yanakujaje wakati tayari mtu kakatwa miguu?
Sasa hivi hatutaki kugawana majimbo. Hatupo kwenye kugawana majimbo.
Mhm.
Tuko kwenye mabadiliko ya kimfumo.
Mhm.
Hatuko kwenye swala la kutaka saizi kugawana majimbo. Ili huyu NLD akashinde kwenye hayo majimbo ya kusini anayotaka, tunataka mabadiliko ya kimfumo ambayo yanahitaji umoja wa pamoja,
Kwani wewe swali uliouliza ni umoja wa nini labda? Maana sisi tumesema hatupo kwenye umoja wa
Ndio.
kuungana katika kutafuta mabadiliko.
kushirikiana kwenye uchaguzi.
Sasa ngoja nikwambie.
Ewa, weka vizuri swali lako.
Hawa sisi hawa
Aweka vizuri wewe swali lako sasa.
sawa sawa sawa. ACT wanasema wako tayari kuungana.
Kwenye nini?
Chadema kwenye harakati za mabadiliko.
Kwenye nini? Kwenye harakati.
Sasa hizo ndo mtaamua mkikaa.
Sisi tunazungumzia uchaguzi, wewe unazungumzia mabadiliko.
Of course ni kwa mfano
Sasa uchaguzi utakuja baada ya mabadiliko.
Sasa hiyo ajenda sisi hatujaijadili.
Leo hii Doyo ilivyo, leo hii ilivyo, leo ilivyo, hata hizo haya majimbo matano anayotaka Doyo hawezi kushinda bila sisi
nitakupa jambo moja.
Na swali tulioulizwa studio ni ushirikiano wa kuelekea kwenye uchaguzi.
kupigania mabadiliko. No, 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 swali ukulisikia vizuri.
Ngoja.
Swali rudia swali.
Mwenye swali huyu hapa. Mwenye swali huyu hapa.
Rudia swali Sam.
Tufanye hivi.
Labda umetuchanganya. Rudia swali.
Unajua hizi
Tuanze mjadala uanze upya.
Rudia swali.
mimi usianze upya.
Ewa, swali liweko vizuri.
Huu mjadala.
Kama ni kushirikiana kwenda kwenye uchaguzi, si washatutandika.
Kwa nini?
Si washatuibia.
Nani huyo Kayubi?
Ukawa.
Hatuzungumzii leo kugawana majimbo.
Wewe yaliyopita si ndwele, kuna mafuara ametoka hapa katika issue sio majimbo.
Hayo majimbo yako wewe baki nayo. Lakini leo tukafanye
Sio swala majimbo.
Kwa
tukapigane kwa ajili ya mabadiliko.
Ngoja tuweke sawa.
mfano iko hivi.
Wewe ngoja wewe umefanya biashara mwenzako. Alafu akakupiga.
Au ushirikiane naye. Of course utaogopa. Sasa iko hivi.
Ndio hoja yangu hiyo.
Hata iko hivi, hawa ACT.
Wezi.
Ngoja nikwambie, jana juzi kiongozi wao ametoa masuala 6 ya kufanyiwa kazi, yanafanana na no reform no election. Nyinyi hata kusikika msikike. Alafu kuna wengine pia wanapinga hata yanayofanywa na wengine.
Wewe.
Na ndio mimi kinachonishangaza. Sasa hivi hatuzungumzii majimbo.
Hoja iko hivi, hoja
Sio majimbo.
Hayo majimbo anayotaka kushinda NLD,
iko hivi.
Hata kushiriki si
Hoja iko hivi.
hayo majimbo unayotaka
upinzani.
Hoja iko hivi.
kushinda.
Kwanza yale yote yaliyoandikwa ni masuala ya msingi, nimeyaona.
Ndio.
Yasipofanyika wanaingia kwenye uchaguzi, hawaingii.
Swali, hatuko kwenye uchaguzi kwanza. Tunataka tujadiliane kwanza.
Si ndio tunajadili uchaguzi hapa?
Tunataka kujadiliana kwanza.
Kwani hizo dalili, hata dalili za kuunga mkono harakati ni kama muzionyeshi. Kuna vyama vingine, kwa mfano sijaona NLD, lakini vyama vingine vinasema hata masuala ya no reform no na nini hapana.
DP nimeona leo wanataka mabadiliko, nimeona leo wameandika.
Sawa, iko hivi.
Yeah, hatuzungumzii majimbo.
Iko hivi. Chama cha siasa.
Na ni tatizo la nani la Doyo, anaenda mbali zaidi. Sio kutaka urais ndio kuna kuchanganya. Unaenda mbali zaidi. Kwa sasa kuna kuchanganya.
Unafikiri mchezo? Unanichanganya kweli? Mimi nataka.
Na huwezi kushinda.
Ha?
Na huwezi kushinda.
We Mungu.
Sio swala la Mungu.
Ewa. Yaani anaingilia hata hukumu ya Mungu.
Uchaguzi hauhusiani na Mungu. Hatuhusiani, yani kama unataka ni Mungu, basi tuanze kupiga magoti hapa tuombe ili kila mtu ashinde.
Ndio tunaomba, mimi naomba mwenzio.
Tupige magoti hapa kwenda kwenye ushindi.
Mimi naomba.
Hatuwezi kufanya hivyo, lazima tusimamie kwanza mabadiliko ambayo tunadai wote kwa pamoja, ili uende ukashinde sasa huo urais.
Mimi naomba. Iko hivi, iko hivi. Hoja ya chama cha siasa, lengo lake la kwanza ni kufanyaje?
Kuchukua dola.
Yes. Sasa hizo hadithi nyingine hizo mimi sielewi.
Sasa Doyo kuna
Huwezi kuzielewa kwa sababu hujajipanga.
Anyway, kila chama kina mpango wake.
ndio.
Kuna reality check Doyo.
Ya nini?
Leo hii NLD huwezi kufananisha na ACT Doyo kwa ukubwa, wana wabunge, wana makamu wa rais, wana viongozi wakubwa, chama kiko mpaka vijijini Doyo.
Iko kwangu sio kwako. Kwa sababu gani? Wana kipi? Zile zilikuwa bashirafu za kafu zikahamia.
Si ndio muungano wenyewe?
Sasa hata kama zikihamia huku ndo ACT hizo hizo.
Yaani wewe
Sasa
Sasa utaziitaje?
zile zilikuwa bashirafu za kafu zile.
Kwa hiyo zinaitwa kafu. Kwa
nyinyi
Subiri uchaguzi huu sasa.
hiyo zinaitwa kafu. Kwa hiyo nakuuliza zinaitwa kafu au zinaitwa nini?
mbona kama uko CCM?
Subiri kwenye nini?
Yaani kimtazamo kinini?
Si mawazo yako, mimi sikuzuii.
Kwa sababu unapingana na wapinzani, mnahitaji kweli, mnataka mabadiliko kuchukua
Kwenye nini? Ewa, mabadiliko tunayohitaji. Vyama viko vingapi Sam?
19.
Kwa nini vimefika 19? Watu hawakubaliani itikadi zao. Nisikilize, nikupe
Doyo.
Sawa, tunaweza tukakubali watu wasikubaliane itikadi, lakini hapa tulipofika kuna dude linaitwa CCM.
elimu. Nisikilize, nikupe elimu. Wewe sio mwanasiasa, wewe ni mtangazaji.
Ndio.
Sote kwa pamoja tunapaswa kuungana kuingoa hii CCM.
Vyama vya siasa vimefika 19 kwa sababu kila chama kina ideolojia yake.
Hakuna mtu amekataa hicho kitu.
Sisi itikadi yetu haiungani na mtu ambaye hataki kushirikiana kwenda kwenye uchaguzi.
Hakuna mtu amekataa hicho kitu.
Yes.
ACT hataki kushirikiana.
Sasa kumbe yeye hataki kwenda kwenye uchaguzi kama zile alizowasilisha zinaungana na no reform, sina yeye yuko kwenye dalili hataki kwenye uchaguzi.
Kwa nini wamekwambia kwamba hawataki kwenda kwenye uchaguzi? Wapi wamesema hawataki kwenda kwenye uchaguzi?
Mnataka nini? Haya, yale yasipotekelezwa mnafanyaje?
Ngoja nikuulize. Wapi?
Mjibu.
Kwa nini wewe unakuwa mtabiri unatafuta yasipotekelezwa?
Yale yasipotekelezwa
Wewe kwa nini unakuwa mtabiri kutafuta kwa nini yasipotekelezwa?
Chadema wamesema wapi?
Kwa nini
mnaingia kwenye uchaguzi hamuingii?
unaanza kuhoji?
Mnaingia kwenye uchaguzi hamuingii?
Kwa nini unaanza kuhoji?
Si unajibu tu.
Kwa nini unaanza kuhoji
Mjibu.
Samu, simamia mjadala mwenyekiti.
yasipotekelezwa? Kwa mjadala wewe unauhamisha na mimi nakuuliza, unataka
Wanaingia kwenye uchaguzi hawaingii?
Ninaruhusu ball possession.
mabadiliko au hutaki mabadiliko?
Kwani wewe Chadema unaichukia?
Sichukii.
Ila
Sasa mbona kama una
Ewa, ila najibu ile neno ila. Tuna itikadi tofauti.
sasa katika itikadi tofauti, katika hiyo itikadi tofauti, wote tunataka kwenda mbinguni, njia yetu ni kifo.
Sisi tuna itikadi tofauti na Chadema.
Wote tunataka kwenda mbinguni, njia yetu ni kifo.
Ndio.
Sijui umenielewa?
Ewa, lakini katika kifo kuna mwingine anasimama usiku.
Na katika kifo tukifika huko mbinguni, ngoja kwanza. Katika kifo huko tukifika mbinguni ndio kuna wengine uzima wa milele, wengine motoni. Lakini wote tunataka kwenda mbinguni na njia ni kifo.
Kwa nini? Ewa. Na ndio maana hata dini ziko tofauti na vyama viko tofauti.
Sasa katika hiyo njia,
Katika hiyo njia sisi tunaamini tutafika mbinguni kwenda paradiso.
wewe bwana, hawa bwana, na unaona licha kwa CCM 'B, hawa jamaa kama unamwona huyu saizi anapambana, anataka urais, washaidiwa vile hela.
Au CCM 'B. Kweli.
Ndio maana nakwambia tena, si huyu hapa na CCM, na CCM.
Na nani? Na nani? Na nani? Sasa angalia, nataka nikupe siri.
Sikiliza sasa, subiri kwanza.
Chama cha ACT Wazalendo kimetuhumiwa kwamba kimenunuliwa jengo la milioni 500 pale Magomeni.
Subiri kwanza, subiri. Subiri.
Tumenyamaza.
Tumenunuliwa na nani?
Na sisi yeye wanasema ni maneno. Si ni maneno. Wewe nawe si umesema ni maneno.
Wewe.
Kasema mimi au una hakika? Lita, una uhakika kwamba tumeahidiwa hela?
Sawa. Nakwambia sawa. Na uhakika mmeahidiwa hela. Na ndio maana juzi tukasema, juzi CCM wamewaahidi.
Uhakika unaopata nani kaahidi? Nani kaahidi? Ngoja, nani kaahidi? Unaweza ukathibitisha hilo?
CCM nathibitisha, CCM wamewaahidi kuwapa hela, na ndio maana vyama vya upinzani vikisimama kuzungumza,
Kwamba mimi sithibitishi kwamba amenunuliwa jengo, lakini anasemwa ofisi ya ACT.
vyama vya upinzani vikisimama kuzungumza, mfano
Ngoja kwanza, ngoja ofisi hela.
tunamwataki msajili, tunasema sisi hatutaki mambo ya baraza la vyama kutuita kabla ya kushughulikia yale ambayo tuliyasema.
Ngoja. Yamepewa, wamenunuliwa jengo.
Wakati tunasema hivyo, wao wanainuka kutujibu, wao ndio msajili,
Kumbe
Wapi?
wao wamenunuliwa, ndio wanatumika na
Wapi?
ndio maana akatoka ADC.
msajili, ndio maana sasa sina tafuta mlengo mahali pa kukaa.
Yaani
Ngenga za siasa. Ngenga.
Nimemwona Janet Rite pia kutoka ACT Wazalendo, ndo alikuwa akiumana hapo. Kwa wale ambao wamefuatilia YouTube pia atakuwa ameona ilo mbilinge mbilinge ambayo limetokea hapo. Sisi bado tupo kwenye Ngenga za Siasa. Hayo ni maoni yao, na wewe pia unayo nafasi ya kutoa maoni yako kupitia Ngenga za Siasa. Unaruhusiwa kufanya hivyo. Hakuna anayekupinga bana, si ndio ndugu yangu Godfrey Mchungwe?
Kabisa kaka.
Maoni ni ruksa bana, uruhusiwi kupinga ya mwenzako kama una ya kwako. Kichwa kikiuma pia kumbuka lipo suluhisho. Kama una maumivu ya kichwa, Hedon ni kitulizo cha haraka chenye mchanganyiko wa paracetamol, aspirin pamoja na caffeine ambao utasaidia kutuliza maumivu kwa haraka. Lakini pia Hedon inasaidia kutuliza maumivu ya jino, mgongo, misuli pamoja na homa. Hedon ni kitulizo kamili dhidi ya maumivu. Inasambazwa na Abacus Pharma Africa Limited. Hiyo ndio unaweza kuipata huko. Lakini kumbuka maumivu yakizidi, fanya kumuona daktari ili uweze kupata usaidizi zaidi. Lakini kichwa, jino, mgongo, misuli, homa, suluhisho la haraka na la uhakika ni ukitumia hii Hedon ambayo nakuambia hapa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa nayo, unaipata pale kwenye maduka, inasambazwa kwenye Abacus Pharma Africa Limited. Kwa hiyo ndo wanaosambaza hiyo, kiipata inakuwa vizuri sana kuweza kutuliza maumivu hayo.
Endelea kutuandikia maoni yako ndugu yangu kupitia kwenye uwanda wetu wa ujumbe mfupi 0683 80 29 66, 0683 80 29 66. Takuwa nikiendelea kuyaona kama ambavyo kafanya ndugu yangu Kihio wa Mpare kutoka Nyasa huko Korogwe, Tanga. Anasema hao wote ni chawa wa CCM, ni wasindikizaji tu CCM. Sisi Chadema wataona msimamo wetu. Haya bwana, Kihio wa Mpare kutoka Tanga huko, maoni yake pia. Dakika ni 28 baada ya saa 1 kamili. Sisi tupo tukirejea hapa, tuna mambo mengi kweli kweli ya kujadili. Yako mengi yanaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao, kwenye maeneo mengi, na sisi tutakuwa tukiendelea kupita pita nayo. Kama na wewe una ya kwako pia tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Si ndio ndugu yangu? Haya, tunarudi.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu.
101.4 EastAfricaRadio Singida. Singida.
Together tunawakilisha.